Niongezee kitu. Tumeona kuna vitu vinatokea kwenye mtandao wa kijamii. Wewe pia ni mpenzi wa kuingia sana kwenye mitandao na kuangalia nini kinachoendelea.
Yeah.
Juzi majuzi kama sikosei, kuna moja ya video ilikuwa inaonekana kwenye mitandao ikisikika sauti za watu wawili, Poshy pamoja na Harmonize.
Mm. Mm. Mm.
Wewe pia ni moja kati ya watu ambao wanachukua maokoto kwa Harmonize.
Mimi nimeshawaona Poshy na Harmonize zaidi ya mara tatu.
Ni kweli wako kwenye mahusiano?
Naona kwa namna walivyokuwa karibu, pale kuna mzagamuo unaendelea.
Okay.
Nimewaona mara nyingi wakiwa wako pamoja sehemu tofauti tofauti, siwezi kusema ni wapi, maana kuna ukisema hizo maeneo mengine unaweza kuta labda yanakuwa kwao hawajisikii vizuri, lakini nimemuona Harmonize na Poshy wakiwa pamoja, na hii sio tabia nzuri. Kama wewe kweli Poshy alikuwa ni mpenzi wa DJ wa Harmonize, ukaenda kumnyang'anya bosi, unaenda kunyang'anya ma DJ, hiyo sio nzuri. Labda kama nyie mnaona ni nzuri, sio nzuri. Na ndio maana umeona Diamond ajichukulia zake Zuchu ambaye alikuwa hana mtu. Umeelewa vizuri? Zuchu alikuwa amejitulia, hana mtu na ametulia mpaka leo ametulia. Sasa Harmonize anatakiwa kujifunza kitu kimoja. Ukimnyang'anya DJ kama vile, na wewe ujiandae kunyang'anywa, kwa sababu Poshy ni mwanamke mzuri, ameumbika, ana sura nzuri, ana figa nzuri. Je, hizo hela za kuendelea kumuhendo Harmonize atakuwa nazo? Awe na hela za kumuhendo Poshy, awe na hela za kuhendo mziki wake. So hiyo nimemwachia yeye mwenyewe Harmonize.
Unahisi Poshy atakuwa amepata nini kwa Harmonize? Kwa sababu alikuwa na DJ wa Harmonize.
Unaweza kukuta labda na Poshy naye alionaga kaeka video ka Harmonize, akaona mshindende, akaona ngoja na mimi nikasikilizie nikaone raha ya dunia. Hiyo moja. Mbili, mafanikio ambayo waliyapata watu ambao ni ma ex wa Harmonize kwa sasa hivi. Kimuona Kajala alivyokuwa na Harmonize, alishine, alikuwa kwenye nafasi ya juu kabisa, alipata marange na nini. Unaweza Poshy labda sasa hivi labda na clown, hata kupanda kwenye marange, kuona Poshy 1, Poshy make Harmonize akawie hela zake waga anajizagamua zake. So unaweza kukuta akajipatia walau angalau. Lakini cha tatu unaweza kukuta ni mapenzi.
Okay.
Unaweza kukuta Poshy kampenda Harmonize kwa sababu Harmonize ni mmoja watu kati ya watu ambao mabinti wanaenda kujimimina sana pale. So unaweza kukuta amempenda. Umeona bana. So hatuwezi kujua, lakini mimi nahisi zaidi Poshy atakuwa aliona kaeka video, akaona ule mshinde ndiye akaona ngoja nikatesti mitambo.
Baba P, mimi nina swali moja, sijajua utakuwa umeongelea kuhusiana na branch ya Dodoma.
Naam. Yeah.
Umetaja kuhusu issue za mikopo na yenyewe inatoa huduma the same same kama.
Yeah.
Yeah, good afternoon guys. Tumeshukuru sana wanahabari kwa wakati wenu kuja hapa Urban Mega Store. Tunafurahia sana kuja kwenyu hapa. Kwanza la kwanza ni kushukuru, sorry, can you start again?
Mama, ingia mama.
Kushukuru wateja wetu for the continued support they have given us for the last year. We are happy, we are pleased, and we won't let you down. And again, 2024 tuko na mambo mengi mazuri. We expect four very major pillars we want to give to our customer, and that is one, competitive prices, and then number two, variety. We want our customer to experience variety of products from this store. Third thing and the best thing, it's about the quality that we do offer for our products. And again, another last thing, we want our customer to have a shopping experience when they visit Urban Mega Store. Last but not least, today we are here again. The reason why we are here is because of this one gentleman. We've worked with him, we've had a wonderful working experience with him. And again, we are renewing his contract because he understands our vision and we believe he's the vision carrier for Urban Mega Store. Therefore, hatukuwa na changamoto kuchagua mwingine because we felt we have found the perfect match for Urban Mega Store. So let me introduce to you our newest brand ambassador 2024 again, Mr. Levocatus, aka Baba Levo. Karibu sana.
Asante sana. Ni lugha tupu mama amemwaga, eh?
Shukran.
Umeamua kumwaga ung'eng'e.
Karibu sana hutubia.
Asante, asante. Kwa wale ambao hawajaelewa Kiingereza, na ni kwamba tulifanya mkataba wa majaribio kati yangu mimi na Urban Mega Store, mkataba wa miezi 6. Wakasema wataniangalia kuona namna ambavyo nafanya kazi, na kama wataridhishwa na namna ambavyo nafanya kazi, basi tutarenew mkataba na kuweza kunipa mkataba mkubwa. Na nimejitahidi sana kuhakikisha na uvuka huo mtihani wa kufanya kazi na Urban Mega Store.
Kutangaza bidhaa zao ambazo ni bora, kuhakikisha kila kitu ambacho ni original kinachouzwa hapa Alban Mega Store kinawafikia Watanzania na wale ambao wanatoka nje ya nchi ya Tanzania. Na jana nilipigiwa simu na mkurugenzi akiwa pamoja na manager, general manager wa Alban Mega Store, ambao kama watu ambao leo ndo naisikia Alban Mega Store, kazi pekee ya Alban Mega Store ni kuuza vifaa vya kielektroniki original. Maana kuna kuuza vifaa vya kielektroniki vyovyote ambavyo nyingine laptop mbovu na vitu kama hivyo, na maduka yanayouza vifaa vya kielektroniki original, ndo kazi pekee inayofanywa na Alban Mega Store. So jana walinipigia simu akasema, Baba Levo, agreement yako imeisha na tumeona uwezo wako uliofanya na sasa tunataka tukupe mkataba mkubwa wa miaka 3. So mimi miaka 3 naiogopa, lakini hela nazitaka kwa sababu kuna midomo mingi sana huko mtaani ya vijana ambao wanafanya vitu vya uongo uongo, ujanja ujanja na nini, wanajenga jenga vitu vya tutaviongea baadaye, au sio bwana? So we need money, tunahitaji fedha, lakini pia naona ni mtihani mkubwa kuweza kuitumikia Alban Mega Store kwa miaka 3 mbeleni. So I'm so happy mama, nimefurahi kwanza kwa Alban Mega Store kufurahia kile ambacho nimekifanya kwa muda wote wa miezi 6.
Shukran sana. Thank
Lakini second kwa kuona sasa tunaweza tukaendelea tena kufanya kazi, na tatu, namna ambavyo nimeweka masharti mapya pia kwenye mkataba mpya kwa namna ambavyo nimetaka niongezewe maslahi yangu na vitu kama hivyo, na mkaagree kwamba mtaongeza maslahi yangu yawe mapana zaidi. So I'm so happy na naamini sasa nitakuwa na amani na nitaifanya kazi kwa amani zaidi na kwa furaha, kwa sababu nakuwa na sehemu ambapo nina uhakika kwa miaka 3 patanilipa mshahara, patanilipa riziki yangu ambayo nitakutumia mimi na watoto wangu.
you. Umeongea ni ya kweli kabisa, na kuongezea tu zaidi ya hapo ni kuwa sasa, yani wateja wetu wajiandae kwa mambo moto mwaka huu wa 2024.
Yeah. 2000.
Yani tunaleta variety ya bidhaa zitapatikana hapa, yani wanachokitaka, anything electronically, mambo ya simu, mambo ya gaming, mambo ya kompyuta, vyote viko, accessories, name it.
Yeah.
Kingine kikubwa pia sasa, wakikuwa na shida zote za simu zao, hapa tuko na fully fledged service center yetu hapa.
Yeah.
We have a technical team who can handle all those issues. Sasa usikuwe na mahangaiko, simu imeharibika, utakimbilia wapi?
Yeah.
Kuja hapa utapata vitu OG, unatengenezewa simu yako na inakuwa kamili.
Yes.
Nasema shukran Baba Levo kwa yote, and again as Urban Megastore we want to appreciate you for your good work.
Yeah.
So hapa tutakukabidhi, kuna simu mbili.
Yes, thank you. Yes.
Hii moja ni ya kwako wewe kwa kazi nzuri unayoifanya. This 15 Pro Max mpya kabisa hii, tunakutunuku wewe.
Yes. Okay. Yeah. Asante sana.
Tunajali familia hapa Urban Megastore.
Ndio. Yes.
Mama Ruby kajifungua, jamani, zawadi yake apelekewe.
Mama Ruby. Ni lazima apewe Mama Ruby mwenyewe au kama nina sehemu yoyote ya kufanya mambo yangu ndani ya hii ni ya Mama Ruby.
Hapana, yani iende kwa Mama Ruby.